Na shukurani ya kwanza tunamshukuru Mungu Baba muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na yeye ndio mfalme Luhaidu Kahari, na yeye ndio Majidi, yeye ndio Hakimu, na yeye ndio Radhaki, yeye ndio Shukuru, yeye ndio Latifu, yeye ndiyo hakimu. Ndugu zangu, tunapenda kuendelea kuleta masomo na dawa hii unayoiona hapa ni mchanganyiko wa dawa na vizimba, na kazi yake kubwa kabisa ni kumvuta aliye mbali, pia ni mvuto wa biashara. Kazi ya dawa hii unatumia kuchoma, lakini pia unatumia kuoga. Na kawaida yangu mimi kuwafahamisha ili muweze kujitengenezea hata nyinyi nyumbani ili muweze kujifunza. Ni Dr. Kapilima katika mwendelezo wa tiba zetu na elimu zetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare. Lakini nitafute Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Twitter ni follow Kapilima Wizadi, like nitafute Kapilima Wizadi. Lakini unaweza kunitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Lakini unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima YouTube. Pia like na komenti na kusubscribe pia. Lakini pia imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Karibu katika maduka yetu yaliyopo Mabibo sokoni pale karibu na maktaba bar, utakuta kuna duka la asili pale karibu, utakuta kuna gari bovu, mkono wako wa kulia utakuta duka la dawa za asili, basi utapata dawa za kila aina. Pia karibu Gongo la Mboto utapata dawa za kila aina. Pia karibu ofisini kwetu kwa ajili ya tiba, ukihitaji dawa mkoani unatumiwa. Dawa hii unapoiona hapa zimechanganyika dawa aina nne. Dawa yetu ya kwanza kabisa rubejo, rubejo ya majani, pia imechanganyika ruduta ya mizizi, imechanganyika kalialia ya majani, pia imekuja kuchanganyika na mwosha fedha. Alafu tukachukua vizimba ambavyo inaitwa shiroto vikasagwa, mkumbula ikasagwa, tukachukua shilonge tukasaga, tukachanganya na gwagwa. Dawa ndio ikawa imekamilika, mchanganyiko wake ni huo. Baada ya hapo unasaga ubani mashtaka, unaweka humo, ambapo dawa inakuwa imekamilika. Unavompa mteja wako au mgonjwa wako aweze kwenda kujitengenezea, basi utamwambia ongeze sukari na chumvi ya mawe, na kazi yake itakuwa ni kuchoma asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3, na matokeo lazima ayaone. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matokeo lazima ayaone. Lakini pia utampa dawa ambayo inaitwa Weja Buganga, Baraka na Nangacharo na Itinginya, atakuwa anaoga yeye huku anachoma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majibu atayaona na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mimi ni Dr. Kapilima katika mwendelezo wa tiba asili ambaye ninatokea mkoani Morogoro, Ulanga Magharibi ndiko ninakotokea na ndiko asili yangu, lakini mimi ni Mdwewe, asili yetu ni Ilonga. Kwa hiyo dawa zangu nyingi nachukua Usukumani, nachukua Ilonga, nachukua Lupembe, Makete, pia nachukua dawa za kutoka Liwale na Ngende. Pia ninazo dawa za kutoka nyumbanitu. Ndugu zangu wapendwa,